Hii itakuwa mechi ya kwanza ya aina hiyo kwa kocha Zedekiah Otieno kama kocha wa timu ya taifa Harambee Stars, wakati ambapo Kenya itachuana na Angola kwenye mechi ya kufuzu kwa dimba la taifa bingwa bara Afrika itimiapo mwaka wa 2012. Lakini ufanisi wa timu hii itategemea pakubwa ushirikiano wa kampuni ya FKL na bodi iliyotengwa na waziri wa michezo Paul Otuoma kusimamia timu hiyo. Tayari kocha Zico amekwisha wasilisha matakwa ya timu hiyo kwa bodi hiyo kama njia mojawapo ya kuandikisha matokeo mazuri.
Wakitupatia hiyo support ambayo tunahitaji kwa hiyo program yetu, niko na imani kwamba tutafanya vizuri.
Matumaini yetu yako juu zaidi kwa sababu ukiangalia vijana ambao wameitwa kambini kwa matayarisho ni kwamba kila kijana ambaye yuko hapa yuko hapa kwa sababu fomu yake ndio imemwezesha kuitwa.
Raundi hii wachezaji wa kulipwa Alan Wanga wa Vietnam na Patrick Osiako hawakujumuishwa. Aidha, Zico huenda amepata suluhisho katika kiungo cha upande wa kushoto, kwani Dennis Odhiambo anayechezea timu ya chuo kikuu cha Pretoria ametajwa kikosini. Kenya ni lazima ishinde Angola ili kuimarisha nafasi yake ya kufuzu kwa dimba hilo, kwani ingali inashikilia mkia kwenye jedwali na alama moja baada ya kutoka sare tasa na Uganda Oktoba mwaka jana.
Niko up to the task na pia wachezaji wale nimewaita, najua ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuweza kucheza vizuri siku ya Angola na kuweza kuipatia Kenya ushindi.
Kenya iko katika kundi la saba pamoja na Guinea Bissau, Uganda na Angola. Victor Ogale, KTN Leo Michezo.